Vipi mpenzi, mbona tangu umefika naona hauna raha? Unawaza nini?
Alex, mi naona mipango yetu ya harusi imeshaingia dosari.
Kwa nini unasema hivyo mpenzi?
Baada ya wewe na familia yako kuja kutoa posa, baba amebadilika sana. Anasema utanioa iwapo yeye amekufa, lakini kama yupo hai, hiyo ndoa kati yangu mimi na wewe haiwezi kuwepo abadan asilan.
Kwani tatizo ni nini?
Mimi hata sielewi shida ni nini, maana kila nikimuuliza tatizo ni nini anakuwa mkali na kunitishia kuwa ataniachia laana.
Usijali mpenzi wangu, wala hilo lisikupe mawazo. Nitatuma wazee waende wakazungumze naye na imani kila kitu kitaenda sawa.
Simu yako inaita mpenzi, pokea.
Ha, ni baba mkwe.
Pokea.
Halo baba mkwe. Kijana, nina maongezi na wewe. Sawa baba mkwe, nakusikiliza. Hivi una adabu kweli? Yaani unakuja kuposa binti yangu huku unatafuna Big G? Nilikuwa naondoa harufu ya sigara mdomoni baba. Ha, na unavuta sigara? Ndiyo baba, nilivuta usiku kabla ya kuja kwako nilipokuwa nakunywa pombe klabu na washikaji zangu. He, kazi ipo, hadi pombe unakunywa? Ndiyo, nilijifunza kunywa pombe nikiwa jela. Mtume, hadi kufungwa ulishafungwa? Ndiyo, nilikuwa na kesi ya mauaji iliyonipelekea kufungwa. Astaghfirullah, kumbe muuaji? Ndiyo, kuna mzee alinikatalia posa kwa binti yake nikamuulia mbali. He, sawa baba, haina shida. Harusi tufanye lini sasa? Subiri kwanza mzee, nijadiliane na familia yangu halafu nitakufahamisha.
Wow! Kwa kweli umemuweza. Yes,